Soko ambayo yamepangwa vizuri na ambayo yana huduma mbalimbali, huduma za umeme, huduma za maji, maji ambayo yatakusanywa pia kutoka kwenye mapaa na kuhifadhiwa mahali ili yaweze kutumika vizuri, mifereji mizuri ya kutoa maji, hakutakuwa na kutegemea kwamba maji yatasimama simama ovyo au kuna matope au kuna nini. Kutakuwa na huduma za watoa usalama kama polisi. Kutakuwa na huduma mbalimbali ambazo zitapatikana pale ili mtu anapofanya biashara yake anakuwa yuko vizuri. Kwa hiyo tutegemee kwamba soko letu litakuwa kwa kweli kama tunavyosema wote la kisasa, lenye huduma zinazomfanya mtu anayekuja kununua ajisikie vizuri na anayeshinda pale anauza ajisikie vizuri. Pia mradi wetu wa ujenzi wa kituo cha mabasi kama walivyokushasema wenzangu, ni sehemu ambayo itakuwa na huduma muhimu, huduma muhimu zote zinazopatikana pale. Ukiwa unasubiri msafiri wako, una mahali pa kupumzika, una mahali pa kupata chakula, una mahali pa kuweza kukaa ukatulia, sio kukaa wima wima kama tulivyokuwa kwenye bus stand yetu ambayo ilikuwa finyu sana. Kwa hiyo ni mahali ambapo tutapata huduma vizuri kwa wanaokwenda kusafiri, kwa wanaosindikiza, kwa wanaosubiri abiria na wanaoingia. Kwa hiyo tujiandae tuweze kupatunza vizuri. Kitu kikubwa zaidi, kitu kinajengwa kikiwa kizuri, kipya, lakini kinachoka, kinahitaji matengenezo, matunzo. Kwa hiyo wote watakao kuwa wanafika pale uzingatie kwamba hapa ni mahali panapotaka matunzo.
Sisi tumejipanga kutekeleza mradi huu kwa weledi, kwa kujitolea, lakini pia katika ubora ambao si tu vile ambavyo inaelekezwa kimkataba, lakini katika ubora ambao ni sahihi, sababu tunatambua umuhimu wa mradi huu kwa maendeleo ya wanatabora, lakini pia kwa hata jamii nyingine ambazo zinaizunguka Tabora. Kwa sisi tunaahidi ya kwamba utekelezaji wa pakeji hii ambayo ni pakeji 2 tutautekeleza kwa maadili, kwa weledi na kwa kujitolea. Pia tunaahidi kwamba huu mradi tutautekeleza kwa muda ambao umepangwa. Na kama itampendeza Mungu tunatarajia kuutekeleza kabla ya muda ambao umepangwa. Lakini pia tunaahidi tutashirikiana na pande zote ambazo zimeshiriki kwenye mkutano na nyingine ambazo hazijashiriki kwenye mkutano, kwa maana ya consultancy, wadau mbalimbali, wadau wote tunaahidi kushirikiana nao.
Lakini pale pana watu. Ujue usipozungumza hapa unaweza ukaja ukaambiwa kama alivyonishauri huyo nikamuone mkurugenzi. Ni afadhali nikazungumza hapa na waliopo wakajua. Pale pana watu wanafanya biashara zao. Tumewapa maeneo ya kujenga kwa pesa zao, hawajamaliza kujenga. Tunafanyaje mstahiki meya na mkurugenzi? Leo nani sehemu tunazojenga ndo ziko kwenye msingi. Leo tarehe ngapi sijui wataalamu wa tarehe. Leo tarehe 10. Tunaambiwa tarehe 15 mradi unatakiwa uanze. Leo tarehe 10 watu bado wako pale. Tunafanya nini? Manake nisiposema tasema kwa nini hukusema? Utakwenda pale utaweka taharuki ile. Watu wa vyombo nao hawa wanapendaga penye vurugu, penye neema wanakuwa wachache sana. Watamulika pale, utaonekana mradi huu hautakiwi Tabora. Unaona watu wanaandamana, watu wamepigwa mabomu na nini, lakini yanapokuwa mazuri humuoni mwandishi wa habari akikuhoji, lakini samahani sana. Lakini yanapokuwa mabaya tu ndio mnapokuwa mnacharuka kabisa, yani kila jambo mnalitafuta, mnalichokonoa. Siku ile kwenye kusaini mkataba sisi wengine hamkutuuliza, kwani ungejua historia hii kwamba tumeanza kudai soko 2003 mkao mnadonoa, lakini siku ikiwa sasa kuna shida mtaniuliza mimi. Naomba tukubaliane waheshimiwa hapa, Kama mnalibeba wote, tulibebe wote. Kuna watu zaidi ya 800. Hakuna aliyemaliza kibanda chake hata mmoja. Hata mmoja. Na leo ni tarehe 10. Na hivyo vibanda vinajengwa kwa pesa. Hata hiyo meza mtu anauza labda nyanya, ajenge meza zaidi ya 300,000, 400,000. Hana, ndio ukweli wenyewe. Sasa hapa hawa watu wadogo tunawasaidia nini? Umesikia wanasema tusicheleweshe mradi, lakini sisi tulikuwa tunaombi at least hata mwezi mmoja kidogo mbele, ili watu wetu wahame kutoka pale waende kule wanakoenda kwa ukarimu kabisa. Anyway, hata siku 15, 20, mwezi mmoja, miezi miwili hapo. Na sisi kule tunahimiza kweli kweli. Naona wanaoenda wanaona kule vibanda vinajengwa usiku na mchana, meza zinapigwa usiku na mchana. Sisi ndio tumebeba ajenda hiyo, lakini kwa kutaka kabisa mradi huu tunautaka watu wote Tabora.
Maeneo ambayo leo tuko ni maeneo ambayo sisi kama wadau wa soko tuliyaomba toka 2023 tarehe 29. In case kama mhandisi mshauri ungekuwa uko makini katika kucoordinate haya mambo, ili jambo tunalolisimamia leo hapa, kesho tu tungekuwa watu hamna hata mmoja. Lakini kuna mahala pamekiukwa. Kwa mantiki hiyo sasa ni muda sasa kwa sisi kwa wana wa Tabora na wadau wa Tabora namna kuliendwa hili jambo katika njia iliyo sahihi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri na naungana na mwenyekiti wangu kwamba tarehe 10 leo bado kuna siku 4 tu mkandarasi aingie site. Anapoingia site, je, hao watu utawa displace wapi? Shida ni kwamba miezi mmoja au miwili inatosha kabisa, na sisi bahati nzuri tuko kwenye kamati za ujenzi, tutaforce watu kuweza kuachia eneo hili ili mradi wetu uendelee.
Unajua swala lolote, yaani hapa tupo kama vile mtoto anaachishwa ziwa, sijui mnaelewa eh? Yaani mtoto anapoachishwa ziwa bila kuweka miundombinu mingine hawezi kuacha ziwa, atakuwa paka anaenda shule anarudi anakuja ananyonya, sijui mmenielewa eh? Pale sokoni watu wanafanya biashara zao, wanaingiza riziki, na sisi kama halmashauri tumetoa notice nadhani toka mwezi wa sita eh? Mwezi wa sita wa saba, na hatujawahi kuchukua hata shilingi mpaka leo. Na tulikuwa tunawaambia jamani, nani tujenge jamani, tunahama lini? Swala la kuhama hatuwezi kuambia kwa sababu bado kuna mambo yanaendelea nini ya mchakato wa kumpata mkandarasi, na kuna mambo madogo madogo ambayo yanafanyaje yanaendelea. Kwa hiyo nini ninachotaka kusema, maana yangu ni kwamba mimi niwaombe tu viongozi wa soko pamoja na ushirikiano mkubwa ambao tumeufanya mimi na sisi na nyie, mimi naomba bado muwe upande wetu. Naomba bado muwe upande wetu. Tukianza miezi miwili mingapi tutaleta nini? Tutaleta shida. Kwa sababu hapa kuna hao watu wa miundombinu, kuna hao watu wa TANESCO, watu wa maji, sijui wa nini wa nini. Twende nao sambamba. Hawa watu mpaka kufikia mwisho wa mwezi tarehe 1 watakuwa wamemaliza kila kitu. Kwa hiyo maana leo ni tarehe 10, tarehe 10 mpaka kufikia mwisho wa mwezi ni siku 20. Tarehe 1 mtukabidhi site. Lakini tofauti na hapo, tukianza hapa kusikiliza, unajua hawa ni wawakilishi, wana maslahi yao na wana maslahi wa wale ona zao. Lakini tukisema twende pale saizi, tukasema tunataka jamani kesho muondoke, kesho kutwa, utasikia jana mimi nimekopa Pride, jana nilichukua sijui oya, sijui nimefanyaje. Yaani pale hapawezi kujengeka tukianza kuwasikiliza watu. Mimi nafikiri kama viongozi na tuna nia nzuri ya kumsaidia Mheshimiwa Rais na lengo la kujenga soko na stendi, mimi niwaombe sana, niko chini ya miguu yenu, kufikia tarehe 1 muondoke. Kwa sababu mwenyekiti ulisema kama siku 30 au siku 15. Sasa mimi nimetoa siku 20. Kama meya wako nimetoa siku ngapi? 20 kuanzia leo. Kwamba ikifika tarehe 1 watu wafanyeje? Waondoke. Wakati hao watu yani tusitake kuonekana kama vile Tumeanza kuingilia mkataba vikwazo. Yaani wakati hao wenzetu wanatoa miundombinu na sisi tunatoa miundombinu yetu ya nini? Ya biashara. Na uzuri zaidi tulichokubaliana kwa maombi yenu nyinyi wenyewe kwamba hata vile vitu vya pale sokoni, mabati, si mageti, si mamilango, yote nyinyi nini? Bebeni. Na hata kama kuna mtu ana uwezo kibanda chake akaona matofali yako mazuri, alete fundi abebe matofali yake. Sisi hatutaki chochote pale kibaki. Chochote mtu anachoona pale anaweza akabeba, afanyeje? Abebe. Kila tarehe 1 watu wawe wafanyaje? Wameondoka. Tofauti na hapo lazima hatua stahiki sasa zifanyeje? Zichukuliwe. Kwa sababu mradi lazima uende, na huu mradi ni wa kimkakati. 2025 mama akija Tabora anatakiwa afungue soko, afungue stendi, na sisi tumuongezee kula za kutosha. Sawa ndugu zangu?